Ambazo zimetajwa na viongozi kuhusiana na hayati Ali Hassan Mwinyi, kuhusiana na mchango wake mkubwa ambao ameutoa kwa taifa hili. Lakini nikukumbushe tu kwamba Alhaji Ali Hassan Mwinyi jina lake alilopewa na wazazi wake lilijulikana kama mtazamaji ni mjane wa marehemu huyo Mama Siti, akielekea katika eneo la kuaga ambalo limeandaliwa, akienda kutoa heshima zake za mwisho naye kwa ajili ya kumwombea mpendwa wake ili aweze kulala mahali pema peponi. Anamwombea dua. Kwa hakika tunasema sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea, na hivyo basi tunapaswa kujiandaa kwa hilo. Mtazamaji, tuendelee kufuatilia basi matangazo haya na nirejeshe kwa mwenzangu wa Shahaji ili aweze kutueleza ni nini kinaendelea katika viwanja hivi vya Uhuru hapa jijini Dar es Salaam.
Shukrani sana Amina Juma, mtazamaji wa TBC1, mtazamaji wa ZBC. Tunapatikana pia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii TBC Digital. Tuko hapa katika uwanja wa Uhuru na zoezi linaloendelea hivi sasa kama walivyotangulia kuwajuza wenzangu ambao tuko nao hapa ni zoezi la kuaga viongozi mbalimbali wakiendelea kutoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa marehemu Alhaji Ali Hassan Mwinyi ambaye alikuwa rais wa Tanzania katika awamu ya pili. Viongozi ambao walikuwa wakitoa salamu zao hapa namna walivyomfahamu kiongozi huyu, wakitaja ushupavu wake, ujasiri wake, unyenyekevu wake na namna alivyojishusha katika kila hali ili kuhakikisha kwamba anawatendea haki wa Tanzania ambao walikuwa wanaongoza. Naam, unashuhudia hapo Rais wa Zanzibar akiongozana na mke wake wakiondoka katika eneo hili kama ratiba inavyoonyesha. Baada ya shughuli hapa kukamilika, msafara huu utaelekea katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere kwa ajili ya kuendelea na safari kuelekea huko visiwani Zanzibar, Unguja, kwa shughuli nyingine tena za kuaga, lakini pia na mwili wake kuhifadhiwa. Naam, shughuli hapa inaendelea, ni zoezi la kuaga, lakini pia nilikuwa nikitafakari na Esero alinidadisi namna ambavyo nilikuwa nikipata ufahamu na kusikia namna kiongozi huyu alivyokuwa mwadilifu na mcha Mungu. Nikiwa bado mdogo nilikuwa nikishuhudia maeneo pale ya Dodoma Alhaji Ali Hassan Mwinyi tukishiriki pamoja katika sala ya Ijumaa, lakini pia hata kipindi kile cha mwezi wa mtukufu wa Ramadhani kiongozi huyu akiwa amelelea katika maadili ya dini, lakini pia ni msomi mzuri wa Qur'an. Alikuwa akishiriki hata kuongoza ibada ya swala za tarawih katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hilo naweza kusema nilimshuhudia mimi mwenyewe, na tulikuwa bado wadogo, lakini tulikuwa tukipewa taarifa leo tuna rais tuko naye hapa katika msikiti wa Nunge, ni maeneo ya Dodoma. Mtazamaji wa TBC1, kama unavyoshuhudia hapa familia ile waki ondoka katika eneo hili kwa ajili ya kuelekea na taratibu nyingine za mazishi. Mtazamaji wa TBC1, hapa katika uwanja huu wa Uhuru, ile hadithi nilivyokuambia ikiendelea kusimuliwa, ulimsikia rais mstaafu Jakaya Kikwete akielezea namna alivyokuwa akimfahamu kiongozi huyu, alivyoweza kujishusha na kukaa kuwa mtu wa kawaida licha ya kuwa na nafasi kubwa katika nchi hii. Na ndivyo anatupa somo kwamba tunatakiwa tuishi maisha hayo kwa sababu sisi sote tunapita na kifo kimeumbiwa, na katika vitabu vya dini wanakuambia kullu nafsi dhaikatul maut, kila nafsi itaonja umauti, na tukubali hali hiyo japokuwa inakuwa ni ngumu, lakini kila mtu ataondoka kwa wakati wake na kinachopaswa ni kumwombea. Na nikukumbusha na kukurejesha nyuma namna kiongozi huyu alivyokuwa mfano.
Katika kutuvusha katika magumu kama walivyoelezea viongozi waliotangulia, na katika maandiko mbalimbali wakionyesha toka alipochukua madaraka haya mwaka 1985 hali ngumu iliyokuwepo hapa nchini Tanzania, mambo ya hali ya uchumi mdororo, kwa maana ya kwamba bidhaa pia zilikuwa adimu, lakini pia kuvunjika kwa jumuiya ile Afrika Mashariki ilimkuta nayo, lakini pia kuingia katika mageuzi ya vyama vingi na uchaguzi wa kwanza akishiriki kwa maana katika mfumo wa vyama vingi. Na sasa ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akitoa naye heshima zake za mwisho na kuomba dua lala salama hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Na wajuzi wa Kiswahili wanasema hayati ni yale ambayo hata akiondoka aliyoyaacha bado yanaishi. Namna hiyo akiwa na Mama Mary Majaliwa wamemaliza kutoa heshima zao za mwisho hapo kwa kiongozi huyu wa taifa la Tanzania Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Esero Mafuru, ulikuwa ukitafakari hili na lile, lakini pia namna ulivyopitia historia yake na mapito aliyoyapitia toka mwaka 1985, hali ngumu ya uchumi, bidhaa adimu, akaleta mambo ya ubinafsishaji na kadhalika. Na tupitishe katika hilo Esero, tunajikumbusha tu na wengi wakijifunza kupitia uongozi wake ulivyokuwa na namna kiongozi anavyopaswa kuongoza katika taifa lolote, unyenyekevu, uadilifu na kadhalika. Kiongozi ni maono bila shaka.
Naam, asante sana Asha Haji. Na wakati tukiendelea kuyazungumza hayo, anayekwenda kuaga sasa ni makamu wa pili wa rais wa serikali ya mapinduzi Zanzibar, Suleiman Abdullah, na atachukua nafasi yake. Lakini kuendelea kukumbuka yale ambayo yamesemwa na Jaji Joseph Sinde Warioba ambaye alikuwa waziri mkuu kipindi cha kwanza cha Ali Hassan Mwinyi toka tangu Novemba 5 mwaka 1985 hadi Novemba 9 mwaka 1990. Amezungumza yale ambayo pasi na shaka kwa vijana wa leo tulikuwa hatuna habari nayo, tulikuwa hatuyafahamu. Kwa hiyo tunapokuwa tunaona watu wazima wale ambao waliyaishi maisha ya magwiji kama na kina Ali Hassan Mwinyi, tunakuwa tunafurahia, ni kama wakati tunakuwa wengine babu zetu walikuwa wakiketi kwenye